Baada ya hatua ya kuelimisha, Halmashauri Kuu ilipanga ratiba ya kutekeleza uhamisho wa makao makuu, ambapo utekelezaji huo ulihitimishwa na kwa ibada ya uzinduzi wa makao makuu mapya iliyohudhuriwa na wachungaji wote na wawakilishi wa Kristo raia kutoka majimbo yote saba ya KKKT Dayosisi ya Konde. Na ibada hiyo ilifanyika tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2020. Ibada hiyo ilihudhuriwa na wageni mbalimbali toka ndani na nje ya dayosisi, baadhi ya maaskofu kutoka wa dayosisi za KKKT, mwenyekiti wa CCT na viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Mbeya kipindi kile Mheshimiwa Albert Chalamila na mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Paulo Ntinika na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Inasikitisha kwamba baadhi ya wachungaji wamekuwa wapotoshaji wa ukweli kuhusu swala la kuhamisha makao makuu na kugeuka kuwa wapinzani, jambo ambalo ni kukosa uaminifu na kukiuka maadili ya Kikristo na wito wao kama wachungaji. Inasikitisha zaidi kwamba aliyekuwa msaidizi wa askofu ndugu Geoffrey Mwakihaba, ambaye alishiriki kikamilifu hatua zote za mchakato toka mwanzo mpaka mwisho wa mchakato wa kuhamisha makao makuu ya dayosisi, aliamua kujiuzuru na kuongoza uasi na upinzani dhidi ya jambo ambalo ameshiriki toka mwanzo hadi mwisho kulijenga. Hata hivyo, uongozi wa dayosisi, yaani askofu na msaidizi wake pamoja na halmashauri kuu ya dayosisi, ilifanya jitihada za makusudi kubwa ya kutafuta nafasi ya kuzungumza na aliyekuwa msaidizi wa askofu pamoja na wachungaji waliojitokeza kupinga kuhamisha makao makuu ya dayosisi, lakini pasipo mafanikio, kutokana na wachungaji hao kukataa kutoa ushirikiano ili kufikia mwafaka. Jambo la kusikitisha na baya zaidi ni kwamba baadhi ya wachungaji wanaopinga kuhamisha makao makuu ya dayosisi wakiongozwa na aliyekuwa msaidizi wa askofu ndugu Geoffrey Mwakihaba waliamua kutangaza uasi kwa kukataa maelekezo na maongozi ya askofu na halmashauri kuu, ikiwemo kuandika waraka wa kutokuwa na imani na askofu na halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde, kutokuwasilisha pasenti ya mapato ya sharika kwa dayosisi kinyume na katiba na kanuni na sheria za fedha za dayosisi, na kuapa kutotoa ushirikiano wowote kwa uongozi na halmashauri kuu ya dayosisi. Zaidi ya hayo, wameanza kuchochea uvunjifu wa amani kwa kusababisha vurugu katika baadhi ya sharika kama ilivyotokea Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa 8 2021 katika usharika wa KKKT pale Tukuyu, pamoja na kufanya vikao batili kinyume cha katiba na utaratibu wa dayosisi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.